Rayvanny amevutiwa na kitendo cha Harmonize na Diamond kuonekana pamoja wakipiga picha lakini pia kusalimiana. Ameifanya hii kwenye peji yake ya Instagram kupitia Insta story ambapo aliweka, hii ni story ya Ayo ambayo waliandika kwamba Diamond Harmonize wasalimiana Ikulu. And then Rayvanny ameiweka hiyo kwenye Insta story yake alafu akaweka emoji za moto. So hapa akimaanisha kwamba amependa, ni kitu kizuri kwa sababu hii ni familia yake. Unafahamu Rayvanny aliondoka WCB lakini bado akawa na mahusiano mazuri na Diamond pamoja na WCB kiujumla. Ila Harmonize ikawa tofauti, lakini pia baadaye zikaja kuzuka issue zake na Harmonize, pia wakagombana wakaja wakapatana. So nafikiri anafurahi kuona kwamba Harmonize amepatana na kaka yake, kwa maana ya hiki ambacho kinaonekana so far ndo unaweza ukatafsiri hivyo. Pengine hii ndio sababu ya kuweka hizi emoji za moto, akimaanisha kwamba amefurahia hiki ambacho anakiona hapa, au sio? Sijui, tusubiri tuone kama mambo yataendelea hivi hata baada ya mwezi wa Ramadhani. Nafikiri itakuwa ni kitu kikubwa sana, lakini unafahamu Rayvanny yeye amekuwa anasema siku zote hapendi masuala ya ugomvi, na ni mtu ambaye hata kipindi kile yuko WCB zikitokea hizi quarrels na nini, utamuona labda akiingia front kupigana, kushambuliana na watu, labda itokea ameshambuliwa mwenyewe na imekuwa too much, atajibu. Lakini baadaye pia baada ya kuondoka kidogo zikaanza zile hapa na pale, ingawa unaona kabisa sio vitu vyake ambavyo anapenda kuvifanya. So nafikiri furaha hii ya kuona Harmonize na Diamond wamekutana na kusalimiana inatoka moyoni kabisa, kwa sababu ndo maisha ambayo yeye mwenyewe anayapenda. Sio mtu wa mabifu, sio mtu wa kushabikia masuala ya watu kutofautiana na vitu vingine, au vipi? Anyway, niambie kwenye sehemu ya comments hapo, do you think kwamba kilichoonekana sasa hivi kati ya Diamond na Harmonize kitaendelea hata baada ya mwezi wa Ramadhani, ama kwako imekaaje? Nitaenjoy sana kusoma mtazamo wako, lakini pia make sure umesubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.